Mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya mawakili wa IMMA amedai mpaka sasa hakuna taarifa za kukamatwa kwa yeyote wala kinachoendelea na hawaelewi nani alitekeleza tukio la kutaka kulipua kwa bomu linalosemekana la kienyeji katika ofisi za mawakili wa IMMA Upanga, Dar es Salaam. Tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu, watu wanane wasiojulikana walifanya jaribio la kulipua kwa bomu ofisi za mawakili wa IMMA, ambapo ukimya huo umetufanya Azam News kumtafuta mkurugenzi mtendaji wa IMMA na kuzungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Hatujui kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa sababu polisi nao kimya, hawajatuambia chochote baada ya tarehe 15 mwezi wa 9. Walisema wanatuarifu, katika barua yao walisema tunaendelea kuomba ushirikiano wako wa dhati katika kutupatia taarifa sahihi za kusaidia kupata ufumbuzi wa tatizo hili. Tumewapa kwa mfano CCTV camera, sisi tulikuwa na CCTV camera pale pale kwenye jengo. Kwa hiyo tumewapa mtambo wa DVR na CCTV footage ambazo inakuwa ina CCTV footage tumewapa, wanayo. Sasa tangu tarehe 26 walichukua, tarehe 26 walichukua. Sasa mpaka sasa hivi hatujapewa taarifa. Tunakuwa na sisi wenyewe hatuelewi kwa nini imekuwa mpaka sasa hivi hakuna hata kitu kimefanyika, labda kuambiwa kwamba okay, labda tumepata mtu ambaye tumepata suspect ambaye alifanya kitu. Kwanza ile sehemu ni ya ulinzi, iko ulinzi wa juu sana. Nyuma ya jengo letu kuna ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya serikali. Nyuma ya jengo letu kuna ngome, makao makuu ya jeshi. Mita chache tu kutoka pale, hadi kama mita 300, kuna kituo cha polisi Selander Bridge. Kuna shule ya International School pale. Na najua mle ndani katika hiyo eneo kutakuwa na nyumba za wafanyakazi wa serikali wanakaa mle ndani. Kwa hiyo kama ukiangalia kama ni sehemu ambayo ina ulinzi mzuri ni hiyo sehemu. Kinachonisikitisha mimi mpaka sasa hivi nashangaza ni kwamba vitu vyote hivi ambavyo eneo hilo
Fahamu kwamba kuna taarifa zozote ambazo mmezipata mpaka sasa baada ya polisi kusema wanachunguza tukio ambalo liliwatokea katika ofisi za IMMA?
mpaka sasa hivi tunayo taarifa. Taarifa tulionayo ambayo tumepewa na polisi ni ya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2007, ambayo ilikuwa inaeleza tu kwamba walikuwa wanaendelea na uchunguzi na wale watu ambao walihusika na hiyo huo uhalifu naitwa uhalifu hawajakamatwa. Tarehe 15 mwezi wa 9 ndio tulipata taarifa ya awali ya uchunguzi ambayo ilisainiwa na bwana Robert Boaz ambaye ndio kamishna wa mkuu wa upelelezi.
Kuna taarifa kwamba mmehama kwenye jengo lile, labda mko kwenye makazi mengine. Kwa kuhama huko kumeathiri vipi shughuli zenu?
Sisi kama wanasheria yani kampuni yetu hatutegemei sana physical documents. Tunatumia sana electronic. Yani kwamba kuna kitu inaitwa iCloud. Kwa hiyo documents zetu zote nyingi ambazo tunatumia sisi ziko kwenye huko hewani huko, haziko physical. Kwa hiyo kwa rahisi ni kwamba kwenye iCloud unaondoka na kompyuta yako, ukipata internet unaweka pale, unaingia, unafanya kazi.
Vipi mpaka sasa lile jengo kwanza ni la kwenu, mnalimiliki ama ni mlikodi? Na kama mnalimiliki, polisi wameshawakabidhi kwamba wameshamaliza kuchunguza, bado tu kutoa taarifa?
Lakini pale hatukupanga tu, jengo tulinunua kwa mkopo wa benki siku nyingi, tukalijenga na tuko pale. Kwa hiyo tunataka, na tumeshakabidhiwa na polisi. Polisi baada ya kuwa wamefanya uchunguzi wao mle ndani na kumaliza, actually ni kesho yake tu, kesho yake hiyo siku hiyo ile mchana walituachia, walituambia muendelee. Tarehe 28 walisema wamemaliza na jengo wakatukabidhi. Kwa hiyo sasa hivi tunachoendelea nacho ni mchakato wa kufanya ukarabati.
Ni Sadok Magai, mkurugenzi mtendaji wa IMMA Advocate, alipozungumza na Temaluge Kasuga.